Jumapili ya kupendeza, wakati ambapo Mwenyezi Mungu ameweza kutupa siku nyingine, na hii siku ni ile Yesu aliweza kushinda kifo, kama vile tunavyosoma katika maandiko yake Mwenyezi Mungu. Siku ya leo nakualika katika Manyunyu ya Baraka, nikiamini ya kwamba Mwenyezi Mungu amekubariki, ametembea pamoja na wewe, na zaidi ya yote amesimama na wewe katika kila jambo ambalo umekuwa ukimuomba. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka tukapate kusikia kutoka kwa Mungu. Amini ya kwamba tutabarikiwa, ingawaje tutasikia mengi siku ya leo, ingawaje hata tumeyasikia, lakini neno la leo naamini ya kwamba litakuwa la baraka na litakuwa la muhimu sana katika maisha yetu. Mimi naitwa Brian Nzioki na kualika tukapate kusikia kwa Mungu, na naamini ya kwamba tutabarikiwa. Tega sikio lako ili tukapate kusikia. Fungua nafsi yako, fungua roho yako ili Yesu aingie ndani azungumze na wewe moja kwa moja. Karibu sana tukasikie kutoka kwa Mungu.
Kwa asubuhi ya leo, mtazamaji wangu, na kualika tuandamane kwa pamoja katika kipindi ukipendacho cha Manyunyu ya Baraka, na kukaribisha kwa mikono miwili nikisema karibu na karibu sana, tukabarikiwe na neno lake Mwenyezi Mungu. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tuna kila sababu ya kusema ni asante. Asante kwa uhai, asante kwa upendo wako Bwana. Twajiachilia mikononi mwako ukatufunze neno lako, mausia yako Bwana. Roho wako akatusaidie kuelewa na hata kutekeleza sawa na mapenzi yako. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 14, Yohana 14 mstari wa 14, naomba kusoma. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Biblia inatuambia ya kwamba tukae maisha ya kumuomba Mungu tukijua ya kwamba hii ni njia ya kumfikia Mungu wetu. Hii ndiyo njia pekee ya kumfikia Mungu wetu. Mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Hata sasa hamkuniomba neno lolote kwa jina langu. Hata sasa hamkuniomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hata sasa hamkuniomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Bwana na atusaidie sisi kama Wakristo tujue ya kwamba kwa maombi ndiyo njia pekee ya kuwasiliana na Mungu wetu. Kwa maombi ndiyo njia pekee ya kuwasiliana na Mungu wetu, aliye Baba yetu, nasi tu watoto wake. Mawasiliano yetu yakiwa mazuri, mambo yetu yanakuwa sawa. Lakini mawasiliano yetu na Baba yetu aliye mbinguni yakiwa mabaya, bila shaka mambo yetu hayatakuwa sawa. Kwa nini tunaomba? Kwa nini tunaomba? Mbona tuwasiliane na Mungu wetu kwa njia ya maombi? Jambo la kwanza, kuomba ni kumkaribisha Yesu katika mahitaji yetu. Kuomba ni njia ya kumkaribisha Yesu katika mahitaji yetu. Ni kweli anayajua mahitaji yetu. Ni kweli anajua kila kitu. Lakini usipomuhusisha hawezi ingilia. Nasema nini? Maombi ndiyo njia pekee ya kumkaribisha Yesu katika mahitaji yetu. Wakati Ana, mwanamke wa imani aliyekaa bila mtoto, hakusita kumkaribisha Yesu katika haja yake ili apate kufungua tumbo ya kwake ili apate mtoto. Na bila shaka Mungu alimkumbuka, kwa sababu Ana alimpa nafasi ya kwanza, akamuhusisha kwa mahitaji yake, akamkaribisha kwa mahitaji yake, njia ya maombi. Wakati Sarai alikaa na mume wake Ibrahimu bila mtoto, Ibrahimu hakukata tamaa ya kumwomba Mungu, akijua ya kwamba siku moja atamuondolea aibu ya kutokuwa baba. Alijua ya kwamba kupitia kwa maombi, kwa sababu amemkaribisha Mungu kwa mahitaji yake, hitaji ya moyo wake ni Mungu amuondolee upweke, aibu ya kutokuwa baba. Mungu wa Israeli alimkumbuka baba yetu wa imani Ibrahimu na akamuondolea aibu na akawa baba yake Isaka. Bwana asifiwe. Jambo lingine, kwa maana tunapomwomba tunaomba katika jina la Yesu. Jina la Yesu ni tamu. Jina la Yesu ni zaidi ya majina yote. Jina la Yesu ni tamu, jina nzuri lenye uwezo. Tunapomwomba Mungu wetu na Baba yetu, tunamuomba kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Tunaomba kupitia kwa jina la Yesu Kristo, tukijua ya kwamba yeye ni Mwokozi wa maisha yetu. Alitupenda tangu mwanzo, akajitoa kama dhabihu ya upatanisho ili tuhesabike kuwa wana machoni pa Baba yetu Mungu. Mpenzi mtazamaji, wewe ni mtoto wa Mungu, na kupitia kwa Yesu Kristo umehesabika kuwa mwana, mrithi wa ufalme wa mbingu. Shukuru Mungu kwa damu isiyo na alama ya dhambi umehesabika kuwa mwana. Kwa damu isiyo na alama ya dhambi umehesabika kuwa mrithi wa mbingu. Bwana na atusaidie tukae maisha ya kumwomba Mungu bila kukoma. Na ndiyo maana Mathayo inatuambia tuombe bila kukoma, tukeshe kwa maombi. Ni kweli maombi yameshinda wengi, na ndio maana unawaona wakitangatanga hapa na pale, niombee, niombee. Yeye mwenyewe ameshindwa kujiombea mwenyewe, na ukishinda kujiombea, hakuna mwingine aliye na uwezo wa kuyanena mahitaji ya kwako kwa uwazi kama wewe mwenyewe, maana unajua vizuri kinachokusumbua moyoni mwako. Bwana Yesu ndiye aliyetufunza jinsi ya kuomba. Mama akimzaa mtoto anamfunza kuongea, anamfunza kutembea, anamfunza kukimbia, anamfunza kukaa hivi, kukaa vile, kuvaa vizuri. Hiyo ni mafunzo mazuri tunapata kwa mama zetu, tunawaheshimu. Nashukuru Mungu kwa mwanae Yesu Kristo, kwa sababu Ndiye aliyetufunza jinsi ya kuomba, jinsi ya kuomba. Na alipokuwa na agano na mitume wake, akawaambia, na hili ndilo ombi, na akawafunza jinsi ya kuomba. Nashukuru mitume, na washukuru hao mitume kwa umakini walisikiliza, kwa umakini walichukua na hekima, nasi tukafuatilia na kupitia kwa Yesu Kristo na Roho Mtakatifu mkufunzi kwetu anatusaidia kuelekeza maombi yetu kwa Bwana. Mungu huwa tayari kila wakati kusikia tunapomuomba. Mungu wetu ni mwaminifu, amejawa na upendo na shukuru, amejawa na upendo mtazamaji wangu, na kila wakati ni tayari, na sikio lake si zito lisipate kusikia. Kila wakati anatusikiliza kwa umakini, anaelewa mioyo yetu kwa sababu anaichunguza na kuijua vizuri. Na ndio maana nasema Mungu huwa tayari kila wakati kusikia maombi yetu. Anakuwa tayari, Mungu wetu huwa tayari kuyasikiliza kila tunapomwomba, kila tunapomwomba. Umwombe kimya kimya, uombe kwa sauti ya juu, uombe kwa sauti ya katikati, umwombe kwa sauti ya chini mno, anasikiliza, ni tayari kuyasikiliza kila tunapomwomba. Maombi yetu ni tayari kuyasikiliza. Mungu wetu ni mwaminifu, na kila tunapotaja mahitaji yetu tuliyo nayo, yu tayari kujibu. Kila tunapotaja mahitaji yetu, yeye Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wa upendo, yu tayari kusikiliza na yu tayari kututendea, kutujibu maombi yetu. Ukitaja mahitaji yako, nikitaja mahitaji yangu, yeye yu tayari kusikiliza, yeye yu tayari kutujibu maombi yetu. Yeye yu tayari. Mathayo 7:7 inasema, ombeni nanyi mtapewa. Ombeni nanyi mtapewa. Mbona ushinde na kujiombea? Mbona ushinde na kuelekeza maombi yako kwa Mungu? Ombeni nanyi mtapewa. Usipoomba utapewa nini? Na amesema ombewa na utapewa. Amesema omba, ombeni. Mtazamaji, omba. Kataa hiyo roho ya kushindwa na maombi. Ikiwa hakika ulimwamini Yesu Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yako, Yesu mwenyewe atakufunza kupitia kwa Roho Mtakatifu jinsi ya kuomba. Ujiombee mwenyewe. Naye Mungu ni tayari kusikiliza maombi yako. Kila tunapomwomba ni tayari Mzuri, fulani ndio mwombezi mzuri. Hapana, wacha kujidharau. Una uwezo wa kujiombea mwenyewe. Una uwezo wa kujiombea mwenyewe, na ndio maana Mathayo sana sana imetuambia ya kwamba ombeni nanyi mtapewa. Omba na bila shaka utapewa. Inazidi na kutuambia tafuteni nanyi mtapata. Tafuteni nanyi mtapata. Mbona usitafute? Wako tayari kutafuta? Wengi wetu wameshindwa na kutafuta. Hataki kuchoka, hataki kuchoka. Mbona usichoke? Wazazi wetu wa kwanza walipomwasi Mungu, Adamu aliambiwa ya kwamba kwa jasho atakula. Ewe mwanadamu, kwa jasho utakula. Mbona usitafute? Ni mara ngapi wengi wetu wameshindwa na kutafuta? Hawataki kuchoka. Mungu amekujalia na afya nzuri, lakini hutaki kuchoka, hutaki kufanya kazi na mikono yako. Haitawezekana. Maisha kwako yatakuwa magumu. Lazima ujifunze kutafuta, kufanya kazi kwa bidii, naye Mungu atabariki kazi ya mikono yako, kwa sababu ni ahadi. Na Mungu wetu si binadamu adanganye. Akisema atabariki kazi ya mikono yetu, bila shaka atabariki. Atapanua mipaka ya mapato yetu tuking'ang'ana kutafuta. Tafuteni nanyi mtapata. Kuna watu wengine wanategemea watu wale wengine, hataki kuchoka, ni kila wakati nipe, nipe, nipe. Mbona usitafute na mikono yako? Mbona usifanye kazi na mikono yako? Bwana na akusaidie kwa hiyo biashara kidogo unayo. Bwana na akapanue mipaka yako. Bwana na akukirimie baraka zake, akunyunyizie kwa njia ya utofauti. Zidi kutafuta, usichoke mpendwa. Kwa hiyo kazi unayofanya usiichukulie mzaha. Chukua hatua ya imani, fanya kwa bidii, ongeza bidii zaidi kwa hiyo kazi unayofanya, naye Mungu atakuzidisha na furaha na amani ya kuitenda katika jina la Yesu. Tafuteni nanyi mtapata. Namalizia na kusema, bisheni nanyi mtafunguliwa. Asiyebisha bila shaka hatafunguliwa. Ukitembelea jirani akiwa ndani nawe ukiwa nje, usipobisha hawezi jua kama uko nje, lakini ukibisha atakufungulia. Vivyo hivyo Mungu wetu amesema, bisheni nanyi mtafunguliwa. Chukua hatua, ondoka. Mungu mwenyewe akamwambia Elija, nimemuandaa mwanamke mjane Walishirikiana na Mungu akanyunyiza baraka kwa yule mwanamke mjane. Pipa la unga halikukauka, chupa ya mafuta haikukauka. Mungu alimimina baraka zaidi na zaidi, na wakakaa na furaha. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Usikae tu hapo na uweze kusema namngoja Yesu, namngoja Yesu. Chukua hatua, ondoka, bisha nawe utafunguliwa. Chukua hatua ya imani, na bila shaka Mungu atakutangulia, na popote pale utakapofika na kubisha, yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu, na anasema bila shaka utafunguliwa. Yeye si kama binadamu adanganye, yeye si kama binadamu adanganye. Na ndio anazidi na kusema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Si ni zaidi sana Baba yetu aliye mbinguni atayapokea maombi yetu, atayajibu kwa usawa. Yeye ni Mungu asiye na upendeleo, atatujibu kwa usawa maombi yetu. Sikio lake si nzito asipate kusikia. Bwana na akusaidie mtazamaji. Bwana na akuongoze. Usikawahi sita unapomwomba Bwana wetu. Kwa jina la Kristo Yesu, makubwa utayaona, mazuri utayaona, na utakuwa shuhuda kwa wengi. Bwana na akutende wema na kutakia mchana mwema. Bwana na akunyunyuzie baraka. Bila shaka utajawa na furaha, utakuwa mwingi wa furaha na utakuwa hata furaha kwa wengine. Bye bye. Na tuombe. Sifa ni kwako Mwenyezi Mungu wetu na Baba yetu. Tukuka na ukahimidiwe. Fuatilia neno lako takatifu kwa mtazamaji wangu ambaye ametenga nafasi hii na wakati wake ili asikilize neno lako. Bariki na ukamtende wema. Fuatilia neno lako, Roho wako Mtakatifu na akatusaidie kuelewa na hata Mungu ishie milele kuifahamu neno lako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen.
Neno lake Mwenyezi Mungu limetujia kwa njia ambayo ni special, kumradhi kabisa. Naamini ya kwamba tumebarikiwa, naamini ya kwamba tumejengeka katika nafsi zetu. Naamini neno hilo litakuwa la msaada hata hapo kesho, kesho kutwa na hata baadaye. Naamini ya kwamba neno hilo litatutia nguvu na kusimama na kila mmoja. Tusife moyo ila tusimame. Kama ambavyo tumefunzwa siku ya leo ya kuwa matumaini yetu yatakuwa vyema sana ikiwa tutayajenga kwake Mwenyezi Mungu. Na kushukuru kwa kuwa umekuwa baraka sana, na kukuteua dakika zako si bure. Na kushukuru kwa kuwa umekuwa msaada katika familia ya Undugu. Hadi hapo kesho, Mwenyezi Mungu na akubariki na kutakia siku njema. Kwa heri ya kuonana.